Basi hujambo mpenzi mtazamaji wa Fichuzi TV, matumaini yangu popote ulipo ubuheri wa afya, na asante sana kuwa mtazamaji bora wa Fichuzi TV, mahali ambapo tunakuletea yale ambayo hujiri na pia changamoto ambazo huwa zinakumba familia, mambo ya siasa za kikanisa na mambo mengine kuhusu waimbaji ama wale ambao wako katika vitengo vingine tofauti tofauti. Basi asante sana, na pia leo tuko na makala mengine ambayo tunataka kuzungumzia, na makala haya ambayo tunataka kuzungumzia ni kuhusu chochole katika familia. Basi mpenzi mtazamaji, kabla sijakuletea makala haya, kumbuka kuacha alama ya subscription ili tunapokuletea vipindi vyetu na pia tunapoziweka kwenye mtandao wetu wa Fichuzi TV Kenya uwe wa kwanza kupokea ule ujumbe ya kwamba Fichuzi TV imeweka video mpya. Basi bila shaka kuna hii familia ambayo tuliweza kukutana na watoto barabarani ambao walikuwa katika hali isiyoeleweka. Watoto hawa walionekana kuwa na msongo wa mawazo, lakini tuliweza kuwahoji kujua kwa nini walikuwa katika hiyo hali, na bila shaka baada ya mahojiano tuliweza kutembelea familia yao na tukapata hali halisi ya maisha yao. Basi usiondoke tunapokuletea video hii, zidi kutazama video hii. Video hii basi itatueleza hali halisi jinsi familia kule nje zinapitia changamoto za pengine za matibabu, kupata matibabu, kupata lishe ya siku na pia kupata karo ya shule, ambapo unapata watoto wanaishi nyumbani, wengine wanaenda shule lakini hawazingatii yale masomo kutokana na yale mawazo ama changamoto ambazo ziko pale nyumbani. Katika mtaa wa Kawangware, eneo la Gatina, ninakutana na Sharleen Auma, mtoto wa umri wa miaka 9 na mwanagenzi wa shule ya msingi ya Gatina.
Mi kwa majina naitwa Natasha Sharleen Auma, babangu anaitwa Michael Makoha na mamangu anaitwa Violet Kamanda. Mimi ni mtoto wa umri wa miaka, niko na miaka 9. Huyu sistangu unaona hapa tuko na yeye ako na miaka 6. Mimi ninasoma grade ya, mimi niko grade ya 4, alafu yeye ako grade ya 2. Mimi hapa nasoma Gatina Primary School, hata nasoma na sistangu.
Akitiririka na machozi makali, Sharleen anasimulia jinsi maisha kwao yamekuwa magumu licha ya baba yake kuwa mzee wa nyumba kumi.
Babangu ni nyumba kumi, mamangu watu wanamuitanga ODM. Mimi familia yangu imepitia shida tu. Mamangu ananiambianga story yenye babangu amepitia, mimi natokwa na machozi. Leo nimepata sistangu anapakwa mafuta ya ng'ombe ati ni mgonjwa. Nikasema mi mama hapa amesika.
Maisha haya magumu yamemsababishia Sharleen kutozingatia masomo licha ya kupendwa na walimu wake kutokana na juhudi zake za kutia fora masomoni na pia kutokana na heshima alizonazo.
Nikiwa shule tu ninaangalia blackboard, mimi naonanga tu familia yangu. Mimi tuna shida ya kusema, naomba tu mnisaidie. Nataka niwe na haki kama ya watoto wengine. Na mimi ni mdogo hata nisiwadharau. Nikakwanga napita mtihani juu naheshimu mamangu na babangu na wape, akiniambia nifanye hivi mimi nasikia tu. Mimi walimu walikuwa wananipenda, wanasema mimi ni mtoto mzuri. Pia mimi nilikuwa nafurahi hiyo siku, sikukuanga na shida. Ai, wakaanzanga kufunza kila kitu, mimi nashika tu, mimi ndio nashika. Nikaanza kuniuma mgongo nikiwa shuleni. Sitakangi sistangu akae penye nakaa, juu akikaa hapa penye nakaa kiwalai mimi sijui nini mbaya. Aki.
Lakini mimi naomba tu mnisaidie.
Sharleen ananieleza chimbuko ya masaibu ya familia yao ambapo alielezwa na mama mzazi.
Mmoja kama babangu alikuwa mvivu, venye alikuwanga mvivu, alikuwa na vivu samaki. Siku moja vita ilikuwa inatoka kwa boti yenye alikuwa venye vita ilianza kutoka, babangu karibu akufia hapo ndani, lakini Mungu alimwokoa tu, akaruka kwa meli ingine. Kitu ingine, babangu alikuwa na ng'ombe, alikuwa tena ana nini ng'ombe anachunga. Siku moja ng'ombe ikaanza kutoroka kwa mto, babangu akaishika mkia, crocodile ikakuja karibu imeze babangu, lakini ng'ombe ilimwokoa tu, alishika kwa nini mpaka akavuka mto. Babangu ananipigianga hiyo story, mimi natereka tu na machozi. Mamangu watu walimfunga hawezi.
Baba yake kama mzee wa nyumba kumi husaidia watu kwa kutatua kesi iwapo wamekosana. Sharleen ananieleza kuwa mama yake hafanyi kazi kutokana na umri alionao.
Baba ni kusaidia watu huku nje, kama uko na shida atakusaidia tu na vitu zitaenda sawa. Kama tuseme kama umekosana na mtu anaweza peleka huko muunde kesi yenu ishe, mmoja ame mahali. Mimi ni hivyo tu nasikianga.
Yeye ni nyumba kumi.
Ni nyumba kumi. Mama hana kazi, alikuwa na kazi lakini sahi amezeeka hana kazi.
Sharleen pia ananieleza jinsi mama yake humpa ushauri kuhusu maisha.
Babangu akaniambia tu hii maisha ni ya kujituma mwanangu, kama utajituma ati ukilala tu nafikiria Mungu atakufanyia tu. Akaniambia mtu anajitafutia ndio Mungu anamu. Nimepata sistangu anapakwa mafuta, mimi nikasema Angel, nikabeba sistangu nikamwambia atue twende.
Kutokana na simulizi zake, niliweza kufuliza hadi makaoni pao ili kuthibitisha alichonieleza Sharleen. Nakutana na mama Sharleen kwenye mazingira haya.
Jina naitwa Violet Iminza.
Violet Minza, mama wa watoto watano, ananieleza jinsi wanavyong'ang'ana na maisha baada ya wao wote kukosa kazi.
Mimi niko hapa na familia ya watu watano. Sasa sisi kulingana na maisha, baba kazi iliisha. Sasa mimi naye kujikimu maisha, nafanyanga ka business kadogo kadogo hivi.
Jinsi Sharleen alivyonisimulia hapo awali, Violet ananieleza kuwa bwana wake ni mzee wa nyumba kumi, lakini cha kushangaza mno hawalipwi na serikali.
Kwani ni nyumba kumi, sasa nyumba kumi.
Mm. Yeye ni nyumba kumi.
Sasa ni nyumba kumi. Sasa hata hiyo kazi yao walipwangi.
Mm.
Ni ile tu mtu akikuja na kaishwa, nisaidie, nisaidie.
Mhm.
Niongea na mtu, sikizane, mimi namsaidia sasa mambo ya macho yangu itakuwa aje.
Mhm. Mhm.
Hiyo akipeleka kwa kitu kidogo na kama ako bure, nasema sawa, wacha sisi tuelekeze, tukuelekeza mahali utasaidika vizuri.
Mm.
Mm.
Hivyo hivyo. Hawalipwangi hiyo.
Oh, nyumba kumi hailipangwi na serikali.
Hawalipi.
Mm.
Ni Ruto ndiye alisema ati watakuja kulipwa masiku zingine, hawajalipwa, hawalipwangi.
Mhm.
Kazi yana.
Mm.
Hata sasa right now ako nyumbani.
Mm.
Violet ananieleza kuwa alikuwa akifanya kazi ya kupiga deki, japo ilikuwa kazi ya sulubu.
Mimi si kazi nimekuwa nafanyanga huko tu kufulia tu Wahindi hawa ABCD hivyo hivyo.
Oh, ilikuwa kazi ya kwenda na kurudi, yani ya kutafuta ya kila siku.
Ya kutafuta kila siku.
Mhm.
Mtu akikuitia kibarua mara tatu kwa wiki ama mara mbili kwa wiki, wengine wanalipa, wengine wanakosa kulipa.
Mhm. Mhm.
Nikaamua wacha nikae kwa nyumba nifanye shughuli zangu nikilinda watoto.
Mhm.
Baada ya kuona maisha kuwa magumu, alianza kuuza pombe angalau apate hela ya kununua chakula kwa nyumba, kulipa karo ya shule na hela zingine kutumia kwa matibabu kutokana na magonjwa ya wanao yaliyokuwa yanawasibu mara kwa mara.
Maisha tu maneno na polisi hapo kuuza kakapombe hao mama wenye anatoa nyumbani hao wanachukua kwao tuchupa hivi.
Mhm.
Hapa hivi nauzauza, napata venye nitakula na venye nitapatako kwa school fees waende shuleni, hata wanajua wanaonanga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukipata kakalishe tunanga shida sisi, maisha iko mbele.
Mhm. Mhm.
Cha msingi hao wakipata kalishe wasilie njaa, wasiende kwa jirani o nini nini.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio most nakuanga naonanga nikipata chenye wanaweza kula hiyo sawa. Tunaenda kwa matibabu.
Mwanao wa kwanza hakuweza kumaliza masomo ya shule ya upili. Hii ni kutokana na ukosefu wa karo, japo wa pili alijikaza kumlipia karo akamaliza kidato cha 4.
Walikuwa
Anafanya nini?
Mhm.
wawili kwa darasa moja.
Mhm.
Sasa tukaona wacha school fees hakuna, wacha mmoja asome na mwingine huyu wewe usisome ufanye jua kali.
Mhm. Mhm.
Sasa huyu anafanyanga jua kali na huyu ndiye amemaliza form 4 last year.
Mwanawe ambaye alikatiza masomo kutokana na ukosefu wa karo hufanya kazi za sulubu ambazo haziwezi kukidhi mahitaji ya familia kutokana na pato lake dogo.
Sasa huyu mkubwa ndiye anafanya jua kali ya kazi ya ukilina hapa nini? Hapa Westlands.
Mhm.
Yaani amekuwa akifanya kazi ya mkono hii ya kibarua kibarua. Ni venye alitoka nyumbani juzi, sasa ni kibarua kibarua tu ya kukimu tu maisha yake.
Mhm.
Alafu atumie kwa shosho yake kasukari kadogo akipata.
Mhm.
Na mimi kivyangu anamwambianga hapana, hapo kako kadogo hako watu siwezi kukusumbua.
Mhm.
Wewe shughulika tu na upande wako upate venye nalipa nyumba, venye utakula, alafu venye utatumia kwa shosho kasukari ka siku moja.
Mhm. Mhm.
Hivyo. Sasa venye anafanya kazi inaharibika kwa nini material haikukuja nini nini, shika shida shida tu hapo hivyo.
Mhm. Mhm.
Anafanya nini? Anawacha kidogo. Sasa nilimwangalilia jirani alikuwa hapa na kazi nyingine. Hapa Westlands wanalipa 10,000, anafanyia 300 kwa siku.
Mhm.
Nikamwambia jishikilie na hiyo kama bado hujapata mahali kwengine.
Mhm.
Jinsi Sharleen alivyonieleza awali, Violet alithibitisha kuwa wanawe wanasoma shule ya msingi ya Gatina, tatizo kubwa likiwa karo na chakula.
Huwa wanasoma Gatina.
Gatina. Na wote wanasoma Gatina?
Wanasoma wote Gatina. Mwenye akaja join, sijapata school fees vizuri.
Mm.
Violet anasema kuwa iwapo atapata msaidizi ambaye anaweza msaidia hela za kuanzisha biashara mzuri kando na anayoifanya ya kukimbizana na polisi, basi maisha yake pamoja na wanawe yatachukua mkondo mwingine na mazingira yao pia yatabadilika.
Kama ninaweza nasemaga kama naweza pata ka capital, naweza weka ka biashara, for example niuze maziwa, nataka tamani yale moyo wangu for right now. Nataka hata nikibangaisha ka kazi nipate tu ka pesa ninunue ka fridge niweke maziwa pale ninunue uzange maziwa. Naona hiyo maisha inaweza nisaidia watoto wasome.
Mhm.
Hivyo nataka nifanye ka business kenye kanaweza nifanya yenye sitaki kuangishana na polisi, wanakuja kwa mlango wanakubeba
Mhm. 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 Mhm.
vitu kama hizo. Wanakujanga so wakijua tu unauza kapombe lazima wakuja, wanasema kama una kakitu wakubeba.
Mhm. Mhm.
Kama uko na kakitu napea ka 200 ama ka 100 ABCD kulingana amekuja wangapi.
Mhm.
Kama ni wale wa gari watakubeba.
Mhm. Hey. Sasa pengine unaweza in case kama kunaweza kuwa na msaada mahali, unajua kuna yule mtu anaweza ona video aone atumie kwa 50 bob, atumie kwa 100, atumie kwa dhao. So pengine kama unaweza sema namba yako pia ndio at least itakuwa inapitia hapo. Ikifikia hata yule mtu kama ni kutafuta au kutafute. Mm.
0727 578 605.
Mhm. Mhm.
Mpenzi mtazamaji, hii ndio picha halisi ya nyumba na mazingira ambayo Violet na wanao wanaishi. Hii inaashiria kuwa familia hii inapitia hali ngumu. Basi kama video hii imekuguza, waweza saidia familia hii kwa kile kidogo ulicho nacho ili watoto hawa angalau wapate lishe. Tuma msaada wako kwa nambari ya simu 072 757 8605, jina likiwa Violet Iminza. Mungu akubariki unapokusudia kusaidia familia hii kwa njia moja ama nyingine.